Huduma za kiafya ni moja kati ya huduma za kipaumbele na zinahitajika kupatikana kila eneo kutokana na binadamu kuwa mdhaifu. Maeneo mengi binadamu hulazimika kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za kimatibabu. Mwanadamu yupo tayari atembee umbali wa muda mrefu kwenda kutafuta eneo ambalo anajua yeye anaweza kupata huduma bora ya matibabu. Kata ya Tungi iliyopo manispaa ya Morogoro ni moja kati ya waathirika waliokuwa wakitembea umbali mrefu kutafuta huduma za kimatibabu. Hii ilipelekea wengi wao kujiona kama wametengwa na manispaa, kwani hawakuwa na eneo maalum au kituo cha afya kwa ajili ya kutatua changamoto hii. Hii iliwatesa sana kama wanavyoelezea.
Hapo awali tulikuwa tunatumia umbali mrefu ni zaidi ya kilomita 5 kwenda kupata huduma za afya. Kwa hiyo kata Tungi ni miongoni mwa kata ambazo zilikuwa zimesahaulika. Tunaishukuru manispaa kwa ujenzi huo. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata kipindi cha nyuma ni ishu ya wazee, wajawazito pamoja na watoto kwenda kupata huduma za afya, ambapo pia kutokana na hali ngumu za mahitaji ya watu ilikuwa ni changamoto kubwa.
Hapo mwanzo kidogo tulikuwa tunahangaika sana, tunatoka hapa hadi tunaenda huko Kichangani, kuna umbali mkubwa sana. Majengo yanajengwa, majengo makubwa kabisa, ni hospitali. Yani tunaomba tena mzidi kutukazania ili kusudi iweze kukamilika kiufasaha, alafu na vitendea kazi mzidi kutuongezea.
Mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro amesema kuwa kituo hiki kikikamilika tu kitasaidia sana kuharakisha matibabu ya dharura yanayoweza kutokana na ajali, na akaeleza idadi ya wananchi watakaohudumiwa katika kituo hicho.
Takribani wananchi 16,793 watahudumiwa. Kwa mapato ya ndani itakiwa itengwe milioni 500, lakini manispaa imetoa milioni 350 katika ujenzi wa miundombinu ya kituo cha afya cha Tungi. Ukamilishaji wa kituo hiki cha afya kitasaidia matatizo mbalimbali ya kiafya, ikiwepo pia na huduma za dharura hasa za ajali ambazo zinaweza zikatokea kwa kipindi mbalimbali ambapo watu wanaotumia barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam. Pia manispaa kwa mapato yake ya ndani imetoa jumla shilingi milioni 254 kwa kutekelezaji na kumaliziaji wa zahanati 6 ambazo zote zinafanya kazi.
Mkurugenzi wa manispaa amesema kuwa mradi huu ni wa kimkakati, lakini umelenga zaidi kuhakikisha kata ya Tungi yenye wakazi zaidi ya 16,000 inaweza kuwa na huduma katika kata yake na kuacha kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma kwenye kata jirani. Mradi huu unagharimu zaidi ya bilioni 1 mpaka kukamilika. Pesa zote za mradi huu ni mapato ya ndani ya halmashauri manispaa ya Morogoro, kama anavyoeleza mkurugenzi wa manispaa Ally Machela.
Iliona ifanye upgrading kutoka zahanati ili iweze kuwa kituo cha afya kulingana na wingi lakini na ukubwa wa eneo hili la kata ya Tungi. Fedha hizi ni mapato ya ndani. Manispaa imeamua kwa makusudi kuhakikisha kwamba tunakuwa na mradi mkubwa unaotokana na mapato ya ndani. Tuna miradi mingi ya mapato ya ndani, lakini huu ni mahususi kwa ajili ya kituo cha afya.
Lakini pia Machela amesema kuwa mpango mkakati wa mwaka 22/23 ni kuhakikisha wanajenga vyumba vya upasuaji pamoja na vyumba vya mama na mtoto kwenye kila kituo cha afya ndani ya manispaa ili kupunguza msongamano kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Katika sekta hii ya afya, manispaa katika mwaka wake huu wa fedha 22/23 tunataka kuhakikisha kwamba majengo hayo ya upasuaji tunayajenga na tunayamaliza katika mwaka huu wa fedha ili tupunguze zile referral ambazo akina mama wetu wanajazana katika hospitali ya mkoa, kwa maana ile hospitali ya rufaa.
Kukamilika kwa vituo mbalimbali vya afya vinavyoendelea kujengwa katika manispaa ya Morogoro kutapelekea wahitaji kuendelea kuamini na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha huduma za kijamii zinawafikia kila maeneo. Musa Matias, Morogoro.